Naitwa Paul Magola, mtoto asili ya Magola wa kwanza wa kiume. Wow. Kitu cha kwanza nikutakie heri ya mwaka mpya, mwaka 2025. Mwaka 2025 ni moja kati ya miaka ambayo inakuwaga na heka, itakuwa na heka heka sana, inakuwaga na heka heka sana especially kwa nchi za Afrika Mashariki including my country Tanzania. Kivipi? Some of the country tutakuwa tunakwenda, we shall be going through election, especially in my country. Tutaingia kwenye uchaguzi ambapo obviously kama ulikuwa na movement za aina fulani fulani za kuinclude kukusanya watu, inawezekana zisifanye vizuri sana, lakini mwaka 2025 ni mwaka mzuri sana kwa wale ambao tayari wako tayari kuweza kujifunza, kuweza kujua jinsi gani wanaweza kufanya vizuri mwaka 2025. Listen, mimi sitaki kujua mwaka 2024 umefanyaje. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba kitu gani unaweza kukifanya mwaka 2025. Namba moja, lazima kwanza uwe serious kwenye time management. Namba mbili, lazima uwe serious kwenye mambo ya put away kuhusu mambo ya time management, dedication, meaning kwamba unafanya kipi ndani ya muda upi, ndani ya muda upi na unakiwekea muda gani. Lakini namba tatu, lazima uwe serious sana kwenye new connection. New connection. Je, una marafiki wapya? Listen, kama mwaka 2024, 2023, 2024 you've been doing the same stuff, you've been receiving the same results. 2025 inawezekana pia ukapata matokeo yale yale ya kufanana na yale yale ya mwaka 2024, kwani 2024 na 23. So kitu kinachoweza kukusaidia pia mwaka 2025 kwenda mbali, mwezi wa kwanza na wa pili na wa tatu tunatengeneza new connection, meaning tunatafuta marafiki wapya. Na katika kutafuta marafiki wapya tunatafuta marafiki ambao wanakuwa wanatuzidi moja, anakuzidi uelewa au utundu. Si lazima usiangalie onyo, usitafute rafiki anayekuzidi academic qualification. Maana yake nini? Eti ana PhD, eti ana masters. Brother, we are in different century. Tafuta rafiki anayekuzidi utundu, utundu, yani utundu. Yaani rafiki yote ambaye anakuzidi utundu, anakuzidi ujanja, ujanja, ujanja fulani hivyo na nini. Maana yake nini? Utapata mle ndani, utapata uvumbuzi, uvumbuzi haufundishi shuleni. Of course ubunifu, ubunifu haufundishi shuleni. Otherwise kulapa kwenye channel kama hapa, the number one entrepreneur channel kama ya Paul Magola, unaweza ukajifunza kuhusu mambo ya ubunifu na uvumbuzi na vitu kadhaa kadhaa vinaweza kusaidia wewe kuweza kuwa mvumbuzi. Kwa hiyo lazima uwe na marafiki wenye hizo sifa. Sifa kubwa, marafiki ambao wanakuzidi utundu, marafiki ambao wanakuzidi ujanja. Kwa hiyo lazima uende kuingia 2025 na new connection. New connection unazitengeneza kuanzia mwezi wa kwanza ndio utatengeneza new connection, kutafuta marafiki wapya, washikaji wapya, meaning kwenye biashara, kwenye kitu chochote, kwenye vitu vyovyote unavyovifanya, marafiki wapya, unaongeza marafiki wapya. Namba mbili, hawa marafiki wapya tunawatafuta kuanzia mwezi wa kwanza tarehe 1 kwenye ile tunapoingia kwenye mwaka mpya, lakini mpaka tarehe 15 mwezi wa tatu, mwisho wa kutafuta marafiki wapya. Wanaanza sasa kutokea pale, you have to be very selective. Kwa sababu gani? Wengi hiki kipindi cha huku wameshachaguliwa, wameshachagua na mwaka huu na move na mtu moja mbili tatu, mwaka huu na move na moja mbili tatu. Yesterday evening we have to be somewhere, mimi with one of my friends, tuko tunapanga kwamba jinsi gani tunaweza kutafuta pesa mwaka 2025 for the new plan, for new plan, put away vile vitu vingine unavyofanya, lakini for new plan. Kwenye new plan nilipata mtu anayeweza kujua kuandika proposal nzuri. Mimi I'm not good at it, lakini pia naweza kujua vitu kadhaa kadhaa ambavyo vinahitajika ambavyo ni vya muhimu kwenye proposal. Mimi ni mtu wa movement kwenye mambo ya speaking event, helping people live their potential and stuff like that. Lakini maana yake nini? Unapotaka kwenda kufanya vizuri kwenye mwaka fulani, ni lazima utafute pia watu ambao pia wana utundu kwenye eneo ambalo wewe hauna utundu nalo. Inawezekana ukawa mzuri academic ama mzuri professional wise, lakini tafuta watu ambao wenye utundu kwenye hilo eneo. They know how to trigger stuff in a way kwamba they can touch somebody. You know what I'm saying? Kwa hiyo lazima utafute watu ambao wenye utundu wa aina fulani fulani. Kingine ambacho lazima uweze kukifanya, don't be ego, yani usitaki kufanya vitu vyote peke yako mwaka 2025. Be divisible. Lazima kagawe. Okay, nataka nikafanye kitu moja mbili tatu kwenye sehemu hii, nitampa fulani, nitamkaribisha fulani, atanipa support. Hata kama unajua unaweza ukapafanya kwenye hilo eneo, welcome somebody, give somebody, give somebody, uweze kuupa ubongo wako muda wa kufikiria upya na kuweza kuwaza upya.
Hii sehemu fulani tampa mtu fulani. Huyo mtu si lazima awe mzuri academically kwenye hilo eneo, anaweza kuwa, of course, kuna vitu ambavyo vinahitajika kuwa professional wise. Kwenye upande ambapo you will need professional kwenye mwaka kama 2025 ni kwenye mambo ya financial literacy. Ukiingia kwenye mambo ya mahesabu na nini, achana, usiweke utundu pale, weka mtu anayejua mambo ya mahesabu. Lakini kuhusu kutrigger mind za watu kuweza kuhakikisha kwamba you connect people, you find customer, you do whatever, tafuta watu wenye utundu kwenye hilo eneo. Kama huwezi kupata, basi tafuta watu ambao wamekuwa wanafanya kwenye hilo eneo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukitoka kwenye be divisible, jigawe kwenye watu wa aina mbalimbali. Hapa mpe huyu, hapa mpe huyu, hapa mpe huyu. Maana yake nini? As the leader, kama mtu ambaye ndio unamiliki wazo la kwamba tunakwenda kufanya nini mwaka huu, unahitaji muda wa kupumzisha ubongo wako, unahitaji muda wa kufanya self evaluation, kufanya tathmini. Okay, tulianza mwezi wa pili tukiwa hapa, sasa hivi ni mwezi wa tatu tuko hapa, au sasa hivi tuko mwezi wa ngapi tuko hapa. Na be countable, lazima uweze kuandika mida yako mwafaka. Kwa mfano, you have to learn how to do something in 90 days. Siku 90 za kwanza lazima uweze kujua how far have you gone, umefanya kitu gani ndani ya 90 days. Lakini pili, tafuta kuweza kujua ndani ya siku 180 mmeweza kufanya nini, miezi.